Serikali ya kaunti ya Samburu sasa imenunua mashini mpya za kusafisha damu kwenye hospitali ya rufaa ya kaunti hiyo, hatua inayojiri kufuatia malalamiko makali kutoka kwa wakazi baada ya mashini za awali kufeli na kuwaweka wagonjwa 21 wa figo katika hatari. Geoffrey Ondieki na taarifa kamili kutoka Samburu.
Ni afueni kwa wagonjwa wa figo katika kaunti ya Samburu baada ya serikali ya kaunti kuingilia kati na kununua mashine 5 mpya za kusafisha damu kufuatia hitilafu iliyokuwa imezua hofu miongoni mwa wakazi. Hatua hii inajiri wiki chache baada ya wagonjwa wa figo kulalamikia kufeli kwa mashine hizi muhimu na kuwalazimu kusafiri umbali mrefu kutafuta huduma katika hospitali za kaunti jirani.
Tumepokea mashini 5 mpya na hizi mashini imenunuliwa na county government na imenunuliwa kwa kampuni ambayo inaitwa Nipro. Nipro ni kampuni ambayo ina deal na mashini hizo za dialysis. Kwa hivyo tuko hapa kuconfirm kusema mashini zimefika, ziko 5, na tungependa kuchukua nafasi hii kushukuru sana gavana wetu.
Afisa mkuu wa huduma za afya Josephat Lenguris amethibitisha kuwa wahandisi wamo mbioni kusanikisha mashine hizi ili kusaidia wagonjwa haraka iwezekanavyo.
Hizi mashini zitasaidia sana. Kama vile mnajua kwa sasa tuko na wagonjwa wengi, wagonjwa ambao wanataka dialysis wameongezeka, sasa hivi tuko na 21. Kwa hivyo hii mashine zinahitajika sana kusaidia. Tulianza na wagonjwa wachache sana kama 4, lakini kila wakati wanaongezeka. Na tunajua pia kuna wengi ambayo bado wanahudumiwa kwa mahospitali zingine, lakini sasa kwa sababu mashine zimefika, nafikiri watapata kusaidika kwa karibu sana. Hizi machines tumezipokea, sasa tunaongoja committee ambayo itakuja kuangalia, acceptance committee, kuangalia kuhakikisha mashine ambayo tumepata ni zile ambayo tuliagiza na siko sawa. Baada ya hiyo, engineers pia wa hiyo kampuni Nipro watakuja, hawa ndio watakuja kufanya installation.
Amua kwenda njia ya kununua mashine zingine mpya ambayo ni modern compared to the analog one. Na pia these machines will give us a service again for another 7 to 10 years.
Geoffrey Ondieki, TV47 Samburu.